Nchi yetu hii itajengwa na Watanzania wenyewe. Serikali ya Samia inataka kumshirikisha mwananchi wa chini, wa juu na wa juu zaidi katika kuleta au kuongeza au kusababisha maendeleo katika taifa letu. Inataka ifanye hivyo. Nikawatolea mfano, nikasema hivi, tunapokwenda na tulipotoka, sasa hivi mwananchi wa chini anashirikishwa kwenye kujenga nchi yake. Lipi tatizo? Likiwekwa tozo la bia, mbona watu hawapigi kelele? Nitajie mtu mmoja aliyepiga kelele tozo la bia. Tunaingia pale Mlimani City, si unaingia pale unakata ile, unaenda unalipia. Ile ni tozo brother. Ni tozo ile. Tunalipa Kigamboni pale kuvuka lile daraja. Ni tozo. Na mataifa makubwa endelevu yamefanya hivyo. Yamefanya hivyo. Unajikuta wanatengeneza mabarabara makubwa yale. Wanapotengeneza yale mabarabara makubwa yale, wanawakopa wananchi wao. Wananchi wao sasa wale kwenye kupita wanalipia. Leo nilikuwa na mtu mmoja ananihadisia, ananiambia kuingia New York. Yaani watu wengi wanaoenda Ulaya, lakini Marekani, kufika New York ni kazi sana kwa sababu kuna tozo nyingi. Na ndio maana New York ni mji mwingine kabisa. Kwa sababu wameujenga kivingine, una tozo nyingi sana. Hakuna mtu anaenda town bila kulipa nini? Tozo. Sisi leo Tanzania ya leo tunataka kwenda kwenye maendeleo. Vinatokea vijikundi vya watu vinataka kuturudisha nyuma. Lakini kwa maslahi ya nchi yetu, kwa maslahi ya nchi yetu, tozo inaweza ikawa kubwa sana. Lakini wakubwa wanapokaa wanasema, tunaweza tukaisummarize. Ikawa kila mwananchi akawa na nafasi ya kufanyaje? Kukatwa kidogo. Ukituma ukatwa, kila mtu akafaidika. Lakini kwa maslahi ya taifa letu la leo la Tanzania, tozo ndio mwokozi wetu. Tozo ndio mwokozi wetu kabisa. Na watu waliokosa sera, watu waliokosa sera kwenye taifa hili, na watu ambao sio wazalendo kwenye taifa hili, na watu wanaotutakia mabaya kwa sababu ni madalali wa mikopo mikubwa kwenye taifa hili, wataikataa tozo.